But jamani, wachaneni na mtoto, apendwe na babake, aishi maisha mazuri. Mamake kama babake anataka kusaidia mtoto amsaidie, kama ndio furaha ya mama sawa basi na iwe hivyo. Wacheni kumwingilia jamani. Let her be and let the baby be. Oh, mmeleta shida. Gilo aliposti mtoto, nimeulizaje? What if it was a three-way call, phone call ya wao wote wakamake your decision? What will you do? Tuacheni kuingilia biashara za watu, maisha ya watu. Tukuwe na peace. Peace is everything. Saa hii mimi ile peace niko nayo, yani saa hizi pesa ni nywee. Why? Because there's peace. Wakati hata hakuna peace, unakufa maskini. You die poor because you don't have peace of mind. You can't even concentrate. Peace is everything, guys, and you can never buy peace. Ever. Ever. A very innocent child who needs a lot of love, care, and he also needs to be respected because he's a baby. He's an innocent child. So wewe uko huko unapayuka payuka, unapangia watu life, and then mkapangie watu wa kwenu kama wanakubalika kupangiwa. Me, where I come from, we don't dictate our family members. We don't dictate cousins. We don't dictate even friends. We sit down and watch and bless them. Unaweza mchuna sawa, asiposikia uchungu achana naye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Everything. Respect is paramount. The step you took, both you and Hannah and then Sammir, it was the best step ever. Like, peace is everything. Mimi kwanza nilikuwa nakasirika nikipatana huko mko huko. Like, may God protect you guys. May God protect that baby. May that child grow in a godly manner. Like, huyo mtoto deserve a lot of care, love. Let me remind you again. Kuwa stepmother si kilema na kuwa stepfather pia si kilema. Kuna wanawake walifariki wakaachia ma stepfather watoto, hata wakuwa wanajua watoto ni wanaume wa wapi, wametoka wapi, na wamewalea, wamesoma, wengine ni wakubwa hizi nchi. Kuna mtoto alizaliwa babake hataki kumsikia hata kidogo. Tumshukuru Mungu angalau kuna mtoto amependwa sehemu mahali na mama na baba, atapata malezi mazuri, ataenda shule mzuri, atavaa, hatakosa kiatu, atakosa maziwa, hatakosa chakula, hatalala kwa giza. Hakuna siku token itaisha, babake anafanya kazi, mamake kule anafanya kazi. Jamani, mtoto tumjali mtoto, haya mengine tuache maneno ya kusema oh, ulitukaniwa, oh, ulitolewa. Hata mimi nimetukanana nao. Why keep enmity? Why continue keeping enmity? 2025 you fight with somebody, mmalize 2026 bado hamuongeleshanangi, nyinyi maadui. Mmemaliza 2027, 2028 mnakufa hata hamuongeleshanangi. Why? What does the Bible say? Biblia inasemaje? Usikubali lile jua lifanye nini? Wewe, mimi sikuji kuwafunza Biblia. Mimi am not a pastor. But jamani, wachaneni na mtoto, apendwe na babake, aishi maisha mazuri. Mamake kama babake anataka kusaidia mtoto amsaidie, kama ndio furaha ya mama sawa basi na iwe hivyo. Wacheni kumwingilia jamani. Let her be and let the baby be. Oh, mmeleta shida. Gilo aliposti mtoto, nimeulizaje? What if it was a three-way call, phone call ya wao wote wakamake your decision? What will you do? Tuacheni kuingilia biashara za watu, maisha ya watu. Tukuwe na peace.
Peace is everything. Saa hii mimi ile peace niko nayo, yani saa hizi pesa ni nywee. Why? Because there's peace. Wakati hata hakuna peace, unakufa maskini. You die poor because you don't have peace of mind. You can't even concentrate. Peace is everything, guys, and you can never buy peace. Ever. Ever. Love. Let them be. Whether it's real, whether it's fake, it does not concern us. But I'm the most happiest woman in this world the moment I realize there is someone who's going to benefit in between these three people. A baby, a very innocent child who needs a lot of love, care, and he also needs to be respected because he's a baby, he's an innocent child. So wewe uko huko unapayuka payuka, unapangia watu life, and then mkapangie watu wa kwenu kama wanakubalika kupangiwa. Me, where I come from, we don't dictate our family members. We don't dictate cousins. We don't dictate even friends. We sit down and watch and bless them. Unaweza mchuna sawa, asiposikia uchungu achana naye. Mba anaendesha Porsche, eh. And then mtoto wako mahali hana hata unga ya uji, baba yake hayuko present. How will you feel? Tell me, how will you feel? How? You'll feel bad. You'll feel bad. So kindly, if you care about these three people, social media, wachaneni nayo. Muombeeni Mungu, ombeni yule mtoto akuwe na amani, akuwe na upendo, apendeke, aende shule nzuri, asome, akuwe profesa, akuwe mtu mwenye thamani, yani mtu mwenye unaelewa. Wachaneni tafadhali, wacheni kabisa kabisa kabisa. He's being taken care of. He's healthy. He has food. He's not in darkness. It is fine. Gilo ni msichana mkubwa, aingie kwa biashara, afanye kazi, asitegemee kila kitu kwa mume wake kitaenda kwake. Ana watoto, anafaa juu alioa mtu ambaye ana watoto. Wale watoto lazima walelewe, lazima waende shule. Nimeongea naye kamwambia, mama, inabidi mjaribu hawa watoto walelewe, kwa sababu hata ingekuwa ni mimi pia mimi ningepitia bidii. Tunaelewana kweli? Are we on the same chapter? Respect. It's paramount. And peace katika ulimwengu. Sawa, nafikiri nimemaliza. Nataka ni end live, ama kama kuna wawili watatu wanaweza ongea, lakini muongee kitu ina make sense, then it's okay, or I can end my life. But please, please remember, hata wewe huwezi kubali kuachanishwa na mtoto, huwezi kubali kuniona na gari pale, 'cause niko nazo kiasi na si maringo, alafu mwenye amekuzalisha ndio mwenye amenioa, ndio mwenye ameniweka vizuri, lakini mtoto wake hana hata sabuni ya kuoga, hana hata sukari ya kukunywa, hana hata pampers ya kuvaa, hana hata maziwa, hana hata nguo ya kubadilisha. You'll feel so bad. You'll feel the pain.
Me, men do cheat. Can someone block Brenda for me? Can someone block Brenda for me? Brenda will never watch me again because your IQ is very low. Moderator, ni blockie Brenda. Thank you. Yes, let's not involve this baby. Also, the drama has ended. People are having a lot of peace in here. You guys want to poison and poison and poison and poison and poison mpaka muone mtu ameisha. It is so wrong. Yeah, extremely wrong. And I do not want to hear anything about Gilo. I've said it again. Gilo is not a baby. Gilo is very smart. Gilo does not need any advice. If she needs advice, believe you me, I'll be the first one to advise her. But she does not. She does not. Before I decide to go and advise Gilo, she has an elder sister who can advise her. She has an elder brother who can advise her before me. And I've never seen her calling me, "Oh, I need so and so." No, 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 no. She's at peace. She's okay. She's happy. And I cannot make decision for her, of course, yes. I'm talking out of experience. Niko na watoto nalea huko nje. Guys, na wanaenda shule kubwa kubwa. Term zina cost almost 700,000 a term. Sijawazaa kwa sababu wanahitaji baba yao, sio mimi tu. The same thing says, siwezi taka watoto wangu wakose kuwa na baba yao. Sometimes emotion tunaziweka chini, tunaweka emotion chini because there is a baby who is involved, an innocent child who is involved. You can feel so heartbroken, you can feel like you're nothing in this world. Ni nini ulifanyia Mungu? Ni kwa nini wewe? But at the end of the day, once those kids grows and they get at the age of 3 and you start seeing text na hayawezi zoleka tena, you will move forward. You will love those children. You will take them to school. You will fly with them in this world. And you will love them because those kids did not come in this world by mistake. They were brought in this world, they were brought here in this world through love. When these two people were making this child, they were so much in love. Extremely. Mtoto mwenye anakuja duniani kama ana mapenzi ni yule mama yake alirepiwa. But once this mother is here and breathing, and there's a baby, and they made this baby together, hey, this baby was made with a lot of love. It takes time for you to accept. It takes time for you to understand. Some of us will run away from our marriage and pack and leave and get upset and say it is enough. But the moment you get to the other end and think about it and think about it, you'll come around and say, "Oh, ni mimi natesa watoto wangu just because kuna huyu alizaliwa nje, Now imagine, let me tell you, once you pack, another one will come, a second born from the other family. Najma, we are not talking about death. We are not talking about people who died. We are talking about the parents who are present. I think you came late. You need to sit down and listen to conversation before you start typing, Najma. Guys, it's just that I don't want to spill beans out here. But we women, sometimes we get emotional. We let them drive us to an extent whereby we cannot even take it anymore. Unapata umeanza kuchukia mtoto pale, unapata unasema baba yako alikufa, baba yako ni kiwete, baba yako alibebwa na maji, baba yako alipigwa na radi, baba yako, just because of the pain, because you did not let it go. It happened. Once the baby is here, that baby is going to live permanent. Permanent. It's a permanent thing. Like it is there, permanent. Kama mtoto ni wa kiki, ni wa kiki na ni wangu forever. The moment you realize that, the better for you and your children. Queen B, kama mimi nilisuffer hata suffer. Mtu aniblokie Queen B. Kama mimi nilisuffer hata suffer. You need to have a lot of knowledge and wisdom for you to be able to accept such things. And the moment you accept those stuff, blessings comes. Your husband feels respected. He feel relieved because anashindwa, bibi yangu anaenda. Anaenda kwa nini? Watoto nitawaona. Hakuna amani, ana peace of mind. Unampigia huku, wewe ni malaya, wewe ulinicheat, umeleta mtoto mwingine, uko na huyo malaya. And then utaishi kulia kulia for 4 years. All of a sudden usikie ndiaka katoto kengine bungulu kapili, the same woman, the same husband. Hapo ndo unasemanga sasa kimeumana, unaenda unaacha kwako watoto wako, unaenda kuwalea vipi bila baba? Desperation does not make you stay. No. If you're desperate, you... Hi my love.
Kazi.
Uko poa?
Nakwambia we ni pasta.
Nataka nikupatie maua yako ukiwa hai. Sawa no.
Eh,
Kudos.
Poa. Ngaje.
Oh, baby love. Baby love alikuwa ajinyonge why? Ina yangu inaisha guys. So mkiona maalama alama mnaweza fikiria ni uchafu. Ni hina. Why? Why baby love? Why do you want to kunyonga yourself? Lucky girl, pads. Pads too. Namba nikununulie pads. I hope guys tumeelewana. Tumesikizana, si ndio? Tumesikizana? Tumeelewana? Thank you. Wewe pack vitu ukienda, oh, alizaa nje, oh, nilifanya, oh, unachukua simu unaanza kutukana ule mwanamke mwingine unamuita malaya, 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 wachana na bwana yangu, wewe malaya, leo uko na bwana yangu. Let me tell you, by saa 3 nafika na ng'orota kama mtu ajui kuna life inaendelea kesho. Nakula ka usingizi na kakunywa kweli kweli. Marie Latrice, I'm a good advisor. Yes. I tell people the truth because they don't want to hear the truth.
Yeah, I'll tell you the truth. I'm not going to sugarcoat. Yes, you accept life's challenge. Let me tell you, mtu anakuanga na stress hapa hata si wewe mama. Ni huyu mwanaume huyu. Unaona huyu mwanaume huyu? Huyu mwanaume anashikangwa na stress, anakonda kukonda kwelikweli. Why? Because there's no peace. Kila mtu anataka kuwa bibi, kila mtu anataka watoto wake walelewe. So atakuwa anakuja kwangu namshika ni wangu. Akienda ile side unamshikilia ni wangu. Unasahau kwamba watoto wangu pia wanataka baba. Na wao yule mwingine anasahau kwamba, na mimi nasahau kwamba watoto wa yule pia wanahitaji baba. No. Mwache aende. Analeta chakula eh. Baby eh, nimeona V8 pale inatoka 20 million. Unaweza nibaia oye, niko na 20, niko na 15, niongezee. Sawa mama, nimekuwekea pesa kwa account. Like the moment hata atajua mko na peace na yule na wale watoto wengine, the more blessings. People don't, unajua shajiuliza kwa nini Waislamu wanawanga wanawake wanne na wanaishi na peace? It's because he does not side with one. He takes care of all of those women in a good way. And ukipata wamenunua ile Benz refu inakaa Nissan, wamejaza watoto wao 21 huko. You ask yourself, hai, kwa nini sisi hatuwezi ishi hivi? For me, it wasn't an easy thing. Like it's something that I've gone through. Ah, umeona vile Celestine anakaa? Utaka niweke filter ndio sasa useme nimekosa njia. Anakaa mavi yake nyingi. Siswipe right. Anyway, hatuna hiyo nguvu ya kutakanana but tumesema angalau tukuwe na amani. At the end of the day watoto wanahitaji baba zao na mama zao wanahitaji mapenzi ya dhati. I wish mimi ningekuwa na my step kids hapa niwaonyeshe. Na wameenda wako like ni tudonye tuzuri, yani good. Nasikia mama, kumbuka school fees, na maybe school fees ni 300 a term ama 500,000 per term, and you can't do anything about it. You have to love them. Gilo nipandishie kamba icon. Atieno. Kamba icon ako? Hutaki kupanda? Aya, niambie swali lako. Niambie swali lako. Anyway,
Hey, ni aje?
Poa sana Tausi.
Ah, mi nimepanda hii mtandao ninaona mambo inawakawaka moto hapa, nashindwa. Hao watu naona wengine wamejaa sana pale, wanapeana advice, wanaongelea familia ya mtu. Wao maisha yao iko aje? Familia zao ziko aje?
That's the question.
Maisha yao inawapeleka aje?
The question.
Eh?
That's another question.
Hawa hawana bibi, hawana bwana, Wako na watoto mababa tofauti tofauti. Angalia kama hii chokora inaitwa, ngoja kidogo nikuulize, angalia kama hii chokora inaitwa Rafu Muli hapa ndani ni chokora, hakuna ni kitu chokora kabisa.
Ulikuwa ombe ruhusa.
Acha nitoe kamera yangu hapo, sorry. Lakini yeye ndiye anataka kuingilia familia ya Samir like, yani watu wako na uchungu na hawana mabibi, hana bibi, ataleta bibi yake hapa aseme, "Oh, mimi niko na wife, niko na girlfriend." They don't have, hao watu hawana maisha bana. Hawataki kufocus kutafuta maisha yao. Wako na Samir, hata kama kwani mimi niko na watoto, imaanisha hao ameoa bibi akaleta kwa TikTok hapa akasema nilifanya bibi na wedding. He came as a man akadecide na akasema I want to settle down. Akaenda akaoa bibi kwa ada ya kupata hao wengine wote ni fake. Akaamua ameoa bibi. Sasa wanataka kuleta hii siasa mingi, wanataka kuvunja mpaka kale kandoa Kenya kametengenezwa juzi. Oh, that's the end goal. That's the plan. Lakini kama ule mama amejitokeza amesema
Maneno ya lakini huku hafanyii mtoto kwa sababu mimi nimekataa na yeye, ama kwa sababu kuna kitu fulani ama chuki fulani niliiweka katikati. Nitaisije mtoto wangu? Kudos to Samir and also kudos to mtu anaitwa Gilo. Hana, hiyo decision umechukua.
Gila angekuwa mbaya angesema hataki mtoto. Yeye amekubali, wewe lea mtoto wako. These people they are supposed to cherish na support.
Hana, hiyo decision, hiyo decision Hana alichukua, it was a very good decision.
Yeah? Yes.
Mtoto akuwe present na babake akuwe present kwa maisha ya mtoto wake, unaelewa?
Yes.
I think that was the best decision.
Halafu chokora siko hapa sinawaambia, oh, tutakulelea mtoto, wewe tutakuchungia mtoto.
And then
Na wao ni machokora.
and then they also made peace. Hakuna mwenye atamsupport hata akiwa na shida.
Mara ngapi? Watakusupport mara ngapi? Hebu kuja hapa ni mara ngapi utasapotiwa na watu?
Kuna mtu amesema comment section, kila mtu azaa atafute baby daddy wake. Kila mtu azaa atafute baby daddy wake ala. Yeah.
Hii ni mawivi inasumbua watu. Hakuna kitu kingine iko hapa. Na hakuna mtu amelazimisha mtu usupport mtu. Mtu anasupportingi mtu na wili yake na kutaka na moyo wake, si ati inakuanga ni kitu it's a must that you have to do it.
Yeah, guys, I think Tausi tumemaliza. Mimi ile kitu nimesema Mungu tu Alinde huyu mtoto akuwe na amani na upendo na apendwe sana, asome, akuwe mtoto mwenye bidii, aheshimike, aheshimu wazazi wake, yani akuwe na it should be like a godly, in a godly way, you know? Si maneno ya kuwa tunamweka huku kwa midomo, oh, mnaanza kukashifu na mtoto wako alifanya mtoto wako.
Alafu
Mtoto ni alimbeba miezi 9.
Kiki najua Kiki najua unaishi kama umeishi ng'ambo unajua.
Atieno, ah, nani amemdrop?
Hi Kiki.
Sasa Atieno, mambo?
Poa sana mama, uko aje?
Niko poa.
Achaneni na HannaBenta, Captain Samir na Gilo. Achaneni na hao watu. Hao watu ni watu wazima. Sasa hivi mnasema Hana angekuwa anaongea na Captain nyuma ya tent. Si mngerudi kumwanika kuwa anaongea na Captain nyuma ya tent. Captain ataishi kubaki mtoto wa Samir, kukua bwana mtoto wa nani? Atakuwa baby daddy wa Hana. TikTok itapita Kiki. Huo mtoto anataka Hana mpeleke wapi?
Na atabaki kuwa baba ya huyo mtoto mpaka milele.
Mutamfungulia chai, mtamcharaza, lakini Captain Samir atabaki kuwa mtoto wa Hana baba Maombe, mnaweza feed huo mtoto?
Hiyo peace. Alafu kuna mtu anasema it's not about Atieno, waambie hivi kuhusu Gilo, hiyo ni marriage yake, ataiendesha vile yeye mwenyewe anataka, vile yeye mwenyewe anataka.
Eh? We saidi na watoto wenyu tangu pewe mimba hata hujui baby daddy aliendanga wapi.
Fiona amewaambia ama waende wakamue hiyo damu ya Samir kwa mtoto wa mbebe.
Ah, mi nasikia nimeboeka sana Kiki. Guy, tangu jana.
Nyinyi comment section mnakuwaga na vituko, mnakuwa mmerogwa. Ah, Fiona umerogwa. Ati wamkamue damu kama wataki kuona akiwa wa Samiri. Eh, ati endeni mtoe damu ya Samiri kwa mtoto kwa line.
Mtoto wa Hana atabaki kuwa wa captain.
Ah, mna bow. Of course wana bow.
Wanabo.
Ah.
Ati Ana, ungeongea na yeye nje ya tent. Kiki, let me assure you, Ana angekuwa ana co-parent na captain nyuma ya tent, bado wangerudi kumwanika kuwa anaongea na captain chini ya maji. Wangerudi kumwanika. Shida iko wapi mtu akiongea na baby daddy wake? Bibi yake amekubali, nyinyi na wahusu nini? Ati Gila amepost mtoto. Sasa ilikuwa Gila asipost mtoto, amedecide kuwa anataka peace. Shida yenu iko wapi? TikTokers to.
Darling, nakupandisha aje na wewe mwenyewe uko na sudo ya hawa. Alafu kuna kitu ingine nataka nifunze watu. Wacheni kusema mtu ako na wivu. Huko kwa roho ya mtu ujue kama ako na wivu. Wacheni, let's stop judging people. Funza watu.
Naweza ongea?
Ongea darling.
Okay, me I think watu wengi hawana shida na mtoto kujua baba yake. Shida ni Ana na tabia zake. Samiri alikuwa na Nancy, anakuona akaenda karibu hiyo marriage. Aya, Samiri akakaa na Sabrina kidogo kidogo.
Haituhusu. Thank you so Pole pole. Nimetoa mkono ya nani nyuma yangu? Hakuna.
Naumwa na macho guys. Unaona?
Pole.
Ramani, badala urushe simba huku mi napeana unga.
Romania, ulikuwa wapi jana?
Niko ushago.
Niliona aligawia watu unga.
Ramani, niko ushago. Niko ushago, hakuna doo zimeisha. Salma, ni kwangu ya, so nitaenda, hakuna mahali pa kwenda. Ya, macho zangu zinauma guys, zinauma sana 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 sana. Mama boys, decision ni yao.
Mama boys, aki nyinyi. Nyinyi sijui ni wabaya. Nyinyi mmekuwa huko kwa Githaiga sasa hivi mkiongea vitu zingine. Hapa mmefika mnaongea. Ai, kudili na TikTokers ni ngumu Kiki.
Simuliambiwa mimi ni mkimbizi, nimekimbia guys. Sirudi tena.
Waliambiwa na nani wewe ni mkimbizi? TikTok.
Mliambiwa mimi ni mkimbizi. Nilikimbia na watoto wangu watatu, nimeacha mmoja.
Oi, Kiki ni wewe.
Guys, niko huku miezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So umefukuzwa.
Nimeshafukuzwa, alafu waliambiwa hata ndege siwezi pata. Mliona vile nimekaa na watoto wangu business class wote watatu. No apology. Kibarikiwa wewe, sema umebarikiwa. Sasa King Master, King Master mambo.
Ukibarikiwa umebarikiwa bana. Beze Kiki, niliona umekuja na watoto.
Nimepakisha tu mmoja peke yake ndio sikuja naye. Hi.
Hiyo ni poa, wacha wajienjoy, wacha wa have fun.
Atwende tukakunywa hizo chai za kijinga sasa.
Twende tukakunywa hizo chai zenye hazieleweki.
Lakini kuna watu wa comment section nikidrop watasikia vibaya though. Acha tu wanisalimie hata kama kunitukana, hata kama wanataka kunitukana, hata kama wanataka kunitukana, wanitukane tu wakishikanga, tutasema sawa.
Wacha wacha watu wapungue, watasikia vibaya. Bado watu wanataka kuchill na wewe.
It's another day.
Ai, hapana, wakutukane kwa nini? Kukutukana hapana.
Romania. Ah, si nimeona Romania amerequest. Amesema internet yangu ni mbaya, yake ndio mbaya.
Na Romania kwa si amepotea tena, amekuwa hapa.
Shimor. Is it Shimor ama Shimor? Poa sana. Victoria, poa sana. Aki watoto wangu walienda wapi? Nimebaki peke yangu kwa hii nyumba.
Walitoka. Wacha wa have fun Kiki, wacha wajibambe.
Nelly. Simuongee guys.
Guys, sikia hawa. Wanza. Neke naku ni nini? Haki hawa.
Wanafanya?
Wadi comment section huyo Wanza.
Hey Kiki.
Anaitwa Kate.
Sasa Kiki.
Omko?
Kiki hata anaongea na watoto kwa simu.
Ako wapi Genesis?
Sasa Kiki.
Amelala.
Ako kwa simu.
Poa sana.
Anaongea na simu.
Oh.
Hi Genesis. Hi. Ataki achana naye. Mko safe? Ah, sawa. I just wanted to confirm. Kaa wako sawa, wako sawa. Aki mi naumwa na mafua, acha nikule Piriton, nimeambiwa nikule bila maji. Guys, dawa ya homa ni hapa niko hata imeturn.
Atukule
Guys, Nakuanga na tualama alama ka black.
Ati ukule Piriton bila maji, Kiki.
Huyu ni mimi in real life, nakuanga na tualama alama twa black. I think kwa sababu nazeeka.
Ati unazeeka gai.
Unaziona hizo alama? Lakini nilichunangwa hii.
Ati
Hii nilichunangwa.
Hii inakaa kalama kamgwaruzo, ni ulichunwa?
Niligwaruzwa mtu akiwa ananibamba bamba.
Mapenzi. Mapenzi ilikuwa inakutesa. Unaambiwa buy serum.
Serum? New Citizen. Serum. Serum gani mama Zari?
Serum gani? Face serum.
Oh, face serum. Oh. Nyang'au wewe Edna. Kasia hii. Sema. Na Edna ameniita nyang'au walai. Ui. Ona mninunulie dawa ya homa. Eh? Mninunulie dawa ya homa. Mmenunulia gani? Cetirizine. Ah, Cetirizine. Saumu maji moto na ndimu. Ah, hiyo inakuanga ya throat. Kinush. Anti-aging. Aya, mnisalimie nyinyi mko juu basi.
Sasa Kiki,
Poa sana.
haki mi nimechoka na umbea jamani, na nimekuja na umbea wangu tu.
Mwingine.
Nakwambia Kiki, kwani umenisahau mpenzi?
Nitakusahau vipi sasa Kinuthia? Vipi sasa nitakusahau?
Nakwambia hivi nakwambia mpenzi, nachoka jamani, nakwambia ninatoka huko live ya Githaiga nachoka.
Ah, wasikuchoshe hao, maisha ni ya kila, yani mtu ana maisha yake. Mimi nipate mtu ananipangia maisha yangu, yani nitamnyambia uso alafu niondoke.
Aki bebi, nimechoka hiyo akili wewe, nimechoka akili Kiki.
Pole sweetie.
Yaani huyo ni dada yako na huyo ni dada yako nasikia pia anatajwa huko, nasikia pia ana huko anatajwa, inasemekana.
Pole sweetie. Wacha wamtaje kabisa, bora wamgusi. Ngoja nikuambie Kinuthia, bora wamguzi na mkono hivi, wanaweza wakamtukana wakamwambia kila kitu, lakini bora hawamguzi, iko sawa.
Yes darling. Yes. Okay. So me like abi,
Atieno, si that's okay.
Eh, si wanaongea na wamfanyi chochote, wanaongea nyuma ya tent, hawamfanyi kitu.
Yeah.
Haita mgwaruza Gilo, hata waongee, hata ni vizuri wanakutrendisha unapata followers. Wacha waongee mama, hata isikustress.
Yeah.
Kwani wewe ndio mtu wa kwanza kuolewa na mtu mwenye ako na baby mama? Ah ah. TikTok. Napenda kuchukulia vitu personal sana.
Acha nikwambie kama mimi acha nikwambie Kiki, sister yako nyota yake imeng'aa, na mi what I'll say, ndoa yake iwe na amani, au watu wa kusema sijui oh, Captain Sami sijui ni malaya sijui ni nini, au watu wanafungua live platform wanaongea nonsense. Yaani kuna watu hey, nakwambia ni I wish ungekuwa live yao Githaiga ukasikia kila kitu.
Mora anasema niambie Gilo.
Nakwambia kila kitu kimemwagwa.
Mora anasema niambie Gilo achukue break online. Siwezi ambia Gilo kitu kama hiyo. Mora, I've been repeating this thing for more than 100 times. I cannot dictate my sister. I cannot tell her what to do and not what and what not to do.
And Kiki, why should you tell her to take a break online? Kuna nini ni nini amefanya ndiye take a break mwanzo? Yeye amekoseana? These people will always bully you. Mora, kwani we ni mgeni hii TikTok?
Oh, sister zangu wako live. Hebu nikae kama na co-host. Siwezi co-host nikiwa
Itabidi utudrop. Utawa co-host kweli tukiwa hapa?
Hebu nione.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.